Sauti.
Na nimeshukuru sana tumekuja hapa ziwani. Kwa kuja hapa ziwani ili kueleza habari nzuri za maisha na habari nzuri za kudumisha maisha yako vizuri na biashara yako, kwa sababu hapa duniani wengi huwa tuna matatizo, mambo yaende vizuri. Kwa sababu mimi ni mchungaji, lazima niweze vizuri. Usiharibu biashara yako, usiharibu ulivyo wewe, usiharibu vyako. Lakini kidogo kidogo kidogo, tafuta baadaye. Nieleze vizuri. Nashukuru kwa sababu wote vijana wawili kwa wawili, nimeona mambo yenu yanakwenda vizuri, nimeona hapo kidogo hapa ili nikueleze vizuri, wote wote mambo yaende vizuri, kwa sababu msije mkabadilika na maisha. Lakini hapo ulipo ninavyokupenda sana, ili niende kukusaidia hadi maisha yaende mazuri, usiharibikiwe.
Pia ndio unasema
Bado utasema hiyo kijana, usijali uzee nilio nao, sema ninavyokupenda sana, kubakia maisha yako yaende vizuri, usiharibike, yani uwe pamoja na mimi, nakupenda sana.
ni masikio yangu au sijasikia vizuri? Unasema
Nasema hivi bado usitokee, kwa sababu kule mhubiri ambaye yuko nimemwacha, nasema nakupenda sana wewe ulivyo wewe, ukabisa mambo yako yakwende vizuri na vizuri, uwe pamoja na mimi.
unasemaje huyu mzee?
Uzee achana, pia ni mzee, ili wewe kijana mambo yako yaende vizuri, nakupenda na nakuisha vizuri. Ndio siku nyingine ulimwengu uko pamoja na mimi wewe. Mzazi sana tena kuliko
Sasa wewe mzee,
Sauti.
sasa wewe mzee, unanipendaje wewe wakati umeshakuwa na mama nyumbani? Kwa hiyo unanipenda sana wewe mimi kuliko mama nyumbani kule mke wako.
yule mama achana naye, wewe bado kijana usibadilike, mama achana naye, na mambo yanakwenda kwenda vizuri wewe. Mama yupo hiyo, achana naye. Ndio maana nasema nakupenda sana wewe, usiharibikiwe kama anavyoharibikia mama. Achana naye.
Kumbe hapo nimeamini, kumbe wachungaji wote ni malaya sana, wachungaji wote ni malaya. Sasa kama wewe umenipenda mimi, acha nimwite ndugu yangu ambaye umenikuta, kumbe ndo kitu ulikuwa unasema atoke yule, ndio kitu ambacho ulikuwa unataka uniambie mimi.
Eh, nakupenda sana.
Unanipenda sana mimi, basi nimwite ndugu yangu ili na yeye ajue kwamba huyu mzee sisi tunamheshimu kama mchungaji, alafu yeye kumbe analeta mambo ya mapenzi kwenye uchungaji.
Eh, sawa.
Ngoja nimwite ndugu yangu ili na yeye nimwambie vizuri.
Mwisho.
Ndugu yangu, nakuomba mara moja umsikilize huyu mzee huyu.
Lakini nakupenda sana.
Eh, unasemaje ndugu yangu?
Umemsikia huyu mzee?
Eh,
Eti kukutoa kote wewe hapa, eti ananiongelea mimi maswala, eti ananipenda, sijui anataka anioe, eti mimi tuwe wawili, mimi na yule mama mchungaji, manake yule au mama mchungaji mkubwa, mimi niwe mama mchungaji mdogo. Nataka unisikilizie huyu mzee, kumbe kumheshimu kote kule, kumbe hana lolote, wachungaji wote ni malaya tu.
anasemaje?
Ndio hivyo ndugu yangu, ndo alichokuwa ananiongelea hapa, ndo alikutoa wewe hapa, eti ananiambia mimi ananipenda, sijui atanioa, sijui nini na nini. Ndo namshangaa, msikilize vizuri.
Hapana rafiki yangu, hawezi mchungaji wangu akaongea kama hivyo. Anawezekanaje akaongea hivyo?
Ndio hivyo ameniambia ndugu yako.
Nasema mimi mchungaji nampenda sana huyu mchungaji, mimi nampenda ili mambo yake ni mazuri.
Ah, wewe mchungaji unampendaje nanili mwenzio? Wewe si muumini au? Unampenda ndugu yangu, alafu kule mama,
Namkumbuka maisha yake ni mazuri,
kumbe wewe siku zote tunakuheshimu, tunasema wewe ni mchungaji wetu, kumbe